Na karibu tujuzane ya kimichezo yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kumechangamka. Moussa Balla Conte already ni green and yellow, nikimaanisha kwamba ni mchezaji wa Young Africans, na kwa mujibu wa ukurasa wa Yanga leo wamemtambulisha mchana wa leo kiungo Moussa Balla Conte. Engineer Hersi Said anatuthibitisha ile taswira ambayo rais wa Real Madrid Florentino Perez anayo kwamba akimtaka mchezaji ni simu moja ama mfuate mwenyewe moja kwa moja kwenye ndege. Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye amezungumza takriban wiki 2 anazungumzwa, ni Simba anaitaka, Yanga wamepeleka hela. Leo rasmi Yanga wamemtambulisha kama mchezaji wao. Kiungo huyo unamtazamaje Engineer Hersi Said, lakini pia unamtazamaje Moussa Balla Conte kwa uwezo alionao uwanjani as midfield?
Kitaalamu inaitwa total dominance. Kama kocha mwenyewe alikuwa anamtaka mchezaji na alikuwa ni priority ya kwake ama kipaumbele cha kwanza cha kwake kwenye kikosi cha msimu ujao, Moussa Balla Conte, na kocha mwenyewe alifanya kabisa na mazungumzo hadi na mawakala wa mchezaji mwenyewe, lakini bado jambo likashindikana. Nafikiri kwa Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa jinsi ambavyo nimemtazama kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezaji ambaye ni pure central defensive midfielder, yani ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia tackling, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga long ball ambazo zina macho. Kipindi fulani tutamkumbuka mtu kama Sergio Pascal Wawa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati ule anatokea pale Azam FC anakwenda pale Simba, ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo huo mzuri sana wa kupiga long ball ambazo zinafika sana, na hiyo pia inasaidia kwa timu namna gani ambavyo wana move kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la kushambulia kwa kushtukiza. Ni unakuta timu imeporwa mpira katika eneo la chini. Sasa ile mipira mirefu long balls inasaidia timu kumove kwa haraka kwenda kwenye eneo la kushambulia. Na kwa upande wa Young Africans kumpata mtu kama Moussa Balla Conte katika eneo la nambari 6 kiungo wa chini ambaye ana uwezo wa kuzuia, kupiga pasi ambazo zina macho, nafikiri lilikuwa ni chaguo sahihi kwa upande wa wananchi Young Africans, hususan pia ukimtazama mtu kama Khalid Aucho amekuwa na yani mchezaji ambaye ni bora, lakini bado haitoshelezi kumwamini peke yake kwenye eneo lile la nambari 6 kwa Young Africans kwenye msimu ujao ambao Young Africans watashiriki michuano mbalimbali. Kuna ligi kuu, kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inahitaji wachezaji ambao wana energy kubwa, na ukimtazama mtu kama Moussa Balla Conte, umri miaka 21, bado ni mtu ambaye anaweza kukupa energy kiwanjani muda wote. Lakini jaribu kumtazama mtu kama Khalid Aucho, ni mtu ambaye amekuwa na majeraha ya hapa na pale siku za hivi karibuni akawa anakosa. Tukamshuhudia kocha wa Yanga Miloud Hamdi akimwamini mtu kama Duke Abuya katika eneo la chini akisaidiana na Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo kuja kwa mtu kama Balla Moussa Conte ni mchezaji ambaye ni mzuri, na kwa upande wa Young Africans wamepata mtu ambaye atakuja kuongeza kitu katika eneo la kuzuia, na walikuwa na uhitaji huo mkubwa zaidi wa kupata mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu katika eneo la nambari 6, na taarifa ni kwamba Khalid Aucho anaweza asiwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao kutokana na kwamba mahitaji ambayo anayehitaji mchezaji ni kuongezewa mkataba wa miaka 2, na kitu ambacho Young Africans wanakiona kitakuwa na afya kwa klabu kutokana pia na umri wake na kile ambacho kimekuwa kikimsibu msimu huu, sio performance ambayo ameonyesha wakati anakuja Young Africans. Kwa hiyo jinsi ambavyo muda unavyozidi kwenda, Aucho ni kama energy inashuka kutokana pia na umri wake. Ni mchezaji ambaye ametumika sana kwenye nje ya Young Africans alipokuwa pia pale Ghazl El Mahalla ya Misri. Kwa nafikiri ni Moussa Balla Conte ni chaguo sahihi kwa upande wa wananchi Young Africans, na ili pia liwe ni funzo kwa upande wa Simba pia, kwa sababu alikuwa anamhitaji pia Moussa Balla Conte, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Young Africans wamekuwa na ushawishi na kwenye eneo zima la usajili. Manake mwanzo Moussa Balla Conte alikuwa anaitamani sana kuchezea klabu ya Simba, lakini jinsi gani ambavyo na viongozi ambao licha kutoa fedha ambazo zitakuwa na ushawishi kwa klabu, lakini una viongozi ambao watakuwa na ushawishi pia kwenye kufanya negotiation na mchezaji na wakala wake, namna gani ambavyo watakuja kwenye klabu yako.
Na project ambayo uko nayo. Kumbuka kipindi ambacho Stephane Aziz Ki alikuwa anakuja, alikuwa anahusishwa kuja Tanzania. Aziz Ki malengo yake alikuwa ni kutoka nje ya bara la Afrika, lakini kwa ushawishi wa mtu kama Hersi Said pale Young Africans amekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kuweza kushawishi wachezaji ambao ni bora ambao watakuja kuleta matokeo chanya kwa upande wa klabu ya Young Africans. Nafikiri kwa upande wa Simba pia hilo changamoto ipo kwenye eneo la kamati ya usajili, namna gani ambavyo wana viongozi ambao wana uwezo licha ya kutoa fedha Mohamed Dewji Mo, lakini viongozi walioko katika eneo hilo la usajili wana uwezo wa kumshawishi mchezaji. Maanake unaweza kukuta mchezaji anaipenda Yanga, lakini wewe fedha unayotoa haitasaidia tu, lakini ushawishi wako ni kipi ambacho unamshawishi kuja kucheza kwenye klabu yako. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo yanapaswa kuangaliwa pia, licha ya Mohamed Dewji Mo kutoa fedha ndani ya klabu ya Simba, lakini watu wale ambao wanakwenda kuhusika kwenye majukumu ya usajili kwa upande wa Simba, kwa mfano Fadlu Davids, yeye ndo ana appoint wachezaji ambao wanawataka, alafu viongozi wanakwenda kufanya negotiation na mawakala wa wachezaji, alafu wanakuja kwenye kikosi. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba hilo kidogo mwanzo walimhitaji Balla Conte, na kwenye list ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids alikuwa anawahitaji, namba moja ilikuwa ni Moussa Balla Conte. Tangia kombe la shirikisho barani Afrika waliweza kumtazama kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho alipokutana da hapa, lakini pia kule Tunisia CS Sfaxien walipoteza goli 1-0. Kwa hiyo imekaa hivyo, dilo hilo limekamilika. Alizungumzwa mengi kwamba amesaini huku bado hajasaini. Sasa taarifa zimewekwa hadharani, Young Africans wamethibitisha hilo kwa upande wa Moussa Balla Conte. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wamemkosa, pengine watulie kwenye kipindi hiki, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kupata mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni bora. Siamini kwamba Yanga kumchukua Balla Conte ni kwamba hakuna mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni bora zaidi kwenye eneo hilo na nambari 6, hususani pia kwa upande wa Simba mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ameondoka, walimhitaji mtu kama Balla Conte ambaye ana uwezo upingani au upingani sana na kiwango ambacho alikuwa nacho Fabrice Ngoma, lakini wachezaji wawili tofauti jinsi ya uchezaji. Kwa nafikiri kwa Simba sokoni wakitulia, bado wanapata wachezaji ambao watakuwa na quality bora zaidi kwenye kikosi kwenye kuelekea msimu.